Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qal khuliqa al-insan min ma'id dafiq. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi changu mara kwa mara, leo na faida moja kubwa tu kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Naamini ni faida ambayo itakusaidia katika maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye, kwa sababu watu inatakiwa tusaidiane kwa kile ambacho wewe unakijua ili uweze kumsaidia mwenza wako. Sasa kuna matatizo au baadhi ya matatizo yanayowakuta ndugu zetu, aidha katika hali ya kutarajia au si katika hali ya kutaraji, yanayotokea matatizo mazito sana, matatizo ambayo yanaweza kuwa ni maradhi ya kibiology, lakini pia inaweza ikawa ni matatizo ya kishetani, ya kichawi na kadhalika. Na kwa leo hii nataka kuongelea kitu kinachoitwa ilajul ijihadhi, yani tiba ya kuponyesha ijihadhi. Ijihadhi ni nini? Ijihadhi ni ile hali ya mwanamama kuwa amepata ujauzito. Ujauzito huo ukawa umedumu ndani ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, halafu ujauzito ule ukawa umeweza kumtoka. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linalowakuta akina mama wengi sana katika familia zetu tunazoishi nazo katika miji yetu na kadhalika. Na ni jambo ambalo linaloumiza sana hasa kwa akina mama ambao wanafikia kupata hiyo hali. Kwa hiyo nini cha kuweza kumsaidia ndugu yangu huyu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala? Lakini kabla sijaanza kuelezea hilo, nipende tu kuambieni ya kwamba kuna mambo mazito ambayo yamezungumzwa katika kitabu hiki kuhusiana na suala hilo. Huyu mwanachuoni kinaitwa kitabu hiki Al-Adiyatul Islamia Al-Jamia. Huyu ameeleza namna gani ya kuweza kujitatulia matatizo hayo ya kuporomosha ujauzito au ujauzito kutoka kabla ya kuweza kufikia hali inayotakiwa ya mwanadamu kuweza kukamilisha ukamilifu wa ujauzito wake. Kwa hiyo kaeleza kwa mapana na marefu, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala leo hii nitamnukuu mwanachuoni huyu kuona namna gani tunaweza kwenda kujinusuru tatizo letu hili la kutokwa na mimba au kuharibika kwa mimba. Mwanachuoni anasema, anaanza kwa kusema ilaj al-ijhad, tiba ya kuponyesha kuporomosha ujauzito. Kwanza akaanza na taarifi, yani kuleta utambulisho walau hata kwa uchache. Ijihadi ni nini au kuporomosha ni vipi? Anasema yani adam al-iktimali al-hamli wa nuzul al-janini fi thuluth al-ula min al-hamli. Ijihadi maana yake ni kukosa kukamilika kwa mimba katika tumbo la mwanamama na hatimaye mimba ile ikaweza kushuka. Anasema wanuzuli janini, na kuweza kushuka yule janini, yule kichanga kidogo kabisa kile kingaliki katika hali ya uteketeke. Fi thuluth alula min alhamli, katika thuluthi tu ya kwanza ya mimba ya mwanamama. Anasema daktari huyu, anasema wa ilmia yaarifna alijihadi bi annahu suqutu alhamli wa fuqudanihi qabla mururi 3 usbu'i min alhamli. Wana wazuoni wameeleza ya kwamba kiilmu zaidi kwamba jambo hili linatambulika la kuporomosha mimba kwamba ni jambo la kudondoka au kuanguka kwa mimba na kukosa utimilifu walau hata wa kuzidi zaidi ya wiki 3 tokea mtu alipoweza kutunga mimba yake. Kwa ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu ni wiki ambazo hizi mara nyingi sana kina mama wengi huharibu ujauzito zao. Anasema Daktari Latafi Said, Daktari huyu Latafi Said anasema istashara an-nisaa wal wilad yushiru ila anna al-jihadu yakunu mutakarrara fi hali huduthihi thalathan marati mutatalia. Jambo hili mara nyingi mwanachuoni anasema ameelezea kuhusiana na wanawake, wazazi na vizazi vyenyewe vinavyozaliwa kwamba ni jambo ambalo linaashiria kwa kina mama wengi kwenda kupatwa na ijihadhi, yani ile kuporomosha mimba au kutoka kwa ujauzito na kichanga kikaweza kudondoka. Ni majambo ambayo yanakuwa yanajikaririsha mara kwa mara na kutokea mara kwa mara katika theluthi ya kwanza, yani au ndani ya miezi mitatu ya kwanza ya mwanamama kuwa katika hali ya ujauzito. Mara nyingi sana akina mama wengi katika hali ya namna hiyo wanajikuta wanapata matatizo hayo. Kwa hiyo wanasema wa hunaka wahidu aslu mia minan nisa'i hawamil yahduthu lahunna jihadu ya marratan wahidan tawalat au tulati hayatihinna al-injabiyya. Wanawake wengi, 1% ya wanawake wajawazito mara nyingi huwatokelezea hali hiyo ya ijihadhi ya kutokwa na ujauzito, lakini mara nyingi inakuwa ni mara moja au mara mbili au mara tatu katika uhai wao wa maisha ya duniani katika hali ya ubebaji wa mimba na kuweza kuporomosha jauzito hizo. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kulitambua hili na mimi nikaja na faida, kwa sababu mbora wenu ni yule ambaye alijifundisha kitabu cha Allah tabaraka wa taala naye akawafundisha wenzie. Inshallah nimekuletea zawadi nzuri tu hii ambayo ni zawadi muhimu sana katika maisha yako, inaitwa al-ijihad. Al-ijihad ni dawa nzuri mashallah kwa wale wenye matatizo ya kuporomosha mimba, ya kutokwa na ujauzito, basi hii itakunufaisha na itakufaa sana sana katika maisha yako ya sasa na maisha ya baadaye. Zipo sababu nyingi sana zinazopelekea mwanamama kuweza kuporomosha ujauzito. Zipo sababu nyingi sana zinazopelekea mwanamama kuharibu ujauzito wake, ikiwa ni wiki 3 za kwanza na wengine mpaka kufikisha miezi 3 ya mwanzoni katika ujauzito wake. Inshallah, nini kinachoendelea, naomba unisikilize zawadi hii na kuletea na nakufikishia kwako. Mwenyezi Mungu mkarimu aifanye kuwa na rehma yake kwako wewe na kuweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Mwanachuoni huyu anaelezea, anasema alamati huduth aljihad, dalili za kujitambua, za kuweza kutokea kuporomosha kwa ujauzito au kutoka kwa ujauzito. Yaani ni dalili gani dada yangu wewe au kaka yangu utaziona kwa mkeo? Dalili zipi utakazoziona zitakazoweza kuashiria kwamba huyu sasa anaelekea kwenda kutokwa au kudondosha ujauzito? Anasema tadhaharu alalamatu talia ala alhaml fi hali kanat muhaddada bilijihad. Zipo dalili nyingi na hali nyingi hutokea katika hali ya ujauzito ya mama mjamzito anapokuwa na ujauzito. Dalili nyingi sana huwa zinamtokea tokea ambazo zinazoweza kuwa ni ishara mojawapo, ni indicator nyekundu inayoashiria kwamba huyu sasa anaenda kutokwa na ile riziki yake. Ama mwanachuoni akasema taqallusati rahmi ni kupata maumivu makali sana ya kizazi. Wakati unapokuwa mjamzito, mwanamama anakuwa anapata maumivu makali na mazito sana wakati wa ujauzito wake. Hii ni tatizo kubwa sana ambalo linaweza likampelekea mwanamama huyu kuweza kudondosha au kuporomosha au kuharibu ujauzito wake. Lakini pia raghabatu fil qai'i Dalili nyingine ni kupenda kutapika tapika mara kwa mara. Hii watu wanazuoni wamesema kwamba ni moja ya dalili inayopelekea mwanamama kujijua ya kwamba sasa anaelekea kwenda kuharibu ujauzito. Ingawa hata katika hali ya kawaida ya nje ya kuharibu ujauzito, katika hali tu ya mwanamama wa kawaida, hali ya kutapika yenyewe ipo. Lakini miongoni mwa dalili ambazo zinazoonyesha kwamba ni indicator nyekundu ya kuweza kuja kuharibu ujauzito, nayo kutapika imo, imeelezwa kitaalamu. Lakini pia dalili nyingine, nuzul almahbal, nazifu almahbali, kupata nazifu ya mahbal. Yani mwanamama anakuwa katika ujauzito, lakini wakati huo anaingia katika mzunguko wake wa mwezi. Wapo wakina mama wa namna hiyo, yani ni mjamzito lakini anaingia katika mzunguko wake wa mwezi. Hili nalo ni tatizo na ni indicator nyekundu ambayo inaashiria kwamba sasa huyu anaelekea kwenda kuharibu ujauzito wake. Na ndio maana na mimi nikajitahidi kuleta zawadi hii, tiba ya kisuna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wanaotabia au wana mambo au wana hali ya kuwa wakiharibu ujauzito mara kwa mara zikiharibika. Kwa hiyo hali kama hiyo itaweza kukusaidia kwa kutumia dawa hii kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini kitu kingine, dalili nyingine anasema kuthrati tabawul, kupata haja ndogo mara kwa mara. Hii ni dalili ya kugundua kwamba huyu sasa anaelekea kwenda kuharibu ujauzito. Ama dalili nyingine tunasema shuuru bitabi, ni kuhisi mwanamama kuchoka sana, tabu nyingi, na ile kuhisi kama hubutu ile, yani kama uzazi unataka kushuka, kama anataka kujifungua kwenyewe. Hiyo hali inaweza ikamtokea, ni ishara ya kumjua kwamba sasa huyu anaenda kuharibu ujauzito. Lakini pia mu'taqidati qudamai fi sababi al-ijhad, lakini pia hali ya kawaida ya kitiba, tiba za kiupande huu wa kitabu tuseme, yani kuacha upande wa kibiology huko. Sasa tunasema kudamai, wazee wameelezea kiunaga ubaga, yani kwamba jambo hili la kuporomosha au la kutoka kuharibika kwa mimba, anasema zipo sababu zinazopelekea hali kama hizo, yani kwamba tabia au alqarina au subyani au sihr wallati yu'taqad annaha sabab al-ijhad. Mwanachuoni huyu akasema kwamba wazee wa zamani kabisa wao wamelielezea, wanachuoni hawa wakasema zipo sababu zinazopelekea mwanamama kuweza kuharibu ujauzito wake. Kwanza akasema tabia ni sheitani tabia, sheitani tabia au ummu subiani ana tatizo kubwa sana la kuweza kuwa anaharibu mimba za kina mama, kula vichanga vya watoto, kuvifyonza damu vichanga vile na kadhalika. Na inshallah tutakuja kuelezea jini huyu sheitani tabia au ummu subiani namna gani anavyofanya kwa vichanga. Lakini kwa wanachuoni hapa akasema tabia ni tatizo kubwa sana anapoingia katika mwili wa mwanamama na anaanza kufyonza mishipa ya damu na kuanza kuifyonza damu na kuweza kukifinya kile kitoto kilichopo ndani ya tumbo ndani ya wiki 3 za mwanzo au miezi 3 ya mwanzoni. Lakini tatizo lingine awi qarina au sheitanu qarin, naye anaweza akasababisha mama huyu kuwa anapatwa na tatizo la kuporomoka, kutokwa na ujauzito au kuharibu ujauzito. Qarinu ni sheitani gani? Qarinu ni sheitani, naweza nikasema ni mashaitani ya kiasili. Mashaitani ya kiasili au kwa jina lingine wanaita mamizimu. Jina lingine mambo ya matambiko huko ya kiasili huko yana kawaida ya kuweza kuwa na haribu jauzito za watu. Kwa hiyo ikiwa kama wewe ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, mkeo au dada yako anasumbuliwa na hali za namna hii, basi dawa hii al-ijtihadi ni nzuri sana. Al-ijtihad inaweza kumuondoshea tatizo hilo, liwe la kibiology, liwe tatizo la kichawi, liwe tatizo la kishetani, liwe la tatizo la jini tabia, liwe ni tatizo la jini subiani, liwe ni tatizo la jini karinu, hii inaweza uwezo mkubwa sana wa kwenda kuondosha kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Lakini pia wanachuoni wakaendelea kusema baada ya kumwelezea huyu karinu, huyu karinu baada ya huyo anasema awi sihir, au uchawi, nao unaweza ukawa ni sababu kubwa kabisa ikampelekea mwanamama kuweza kupata kuharibu ujauzito. Wapo watu wanafungana, wanafungana kwenye makaburi, wanafungana kwenye mito. Anasema anaenda kwa mchawi, anatengeneza chawi yake, kisha ile chawi inakuja kufungwa kwenye kijiti, kamba ile inakuja kuning'inia moja kwa moja kwenye maji ya mto, pahala ambapo yale maji yanachirizika kwa kasi, na mto ambao anahakikisha kwamba huu mto huo hauna kawaida ya kukauka. Kwa hiyo ile chawi inapokuwa inapepezwa pepezwa pale na yale maji yanayochirizika, wakati ile ikiwa inamia pale, ndipo anapoacha ameweka manuizi akisema kama jinsi ambavyo dawa hii au uchawi huu hautopata kutulia kwa sababu ya maji yakichirizika, basi na huyu mama fulani bin fulani asiweze kukaa pasina kuwa akitokwa na mzunguko wake wa mwezi. Kwa unakuta wakina mama wengine wengi sana wanakuwa na hali za kuwa wanatokwa na mzunguko wa mwezi mara kwa mara na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Lakini watu wengine yani akishanuilizia vile kwamba wewe kila unaponasa ujauzito basi ujauzito wako huo unatoka, maadamu ule uchawi upo pale na unapigwa na maji ambayo yanayochirizika katika mto, inakuwa ni hatari zaidi ya hatari. Yapo mambo mengi sana washirikina wanafanya, fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Lakini nakuletea al-ijihad, dawa ambayo ina uwezo mkubwa kwa idhini yake subhanahu wa subhana kuweza kuondosha tatizo la kuwa unaharibu ujauzito mara kwa mara. Wewe mama yangu, dada yangu, shemeji yangu, jitahidi uweze kuipata hii kwa idhini yake azza wa jalla. Ziko chache kulingana na ughali wake, kwa hiyo atakayejitahidi kuipata kwa uharaka zaidi ni bora zaidi kwa idhini yake subhana, insha Allah. Lakini pia mwanachuoni pia akaendelea kusema baada ya kusema uchawi, lakini pia akasema na zipo sababu nyingine nyingi sana za kiuchawi, za majini qarin, za majini le subiani, majini le tabia, wanaweza kufanya al-ijihadhi kwa mwanamama ikawa ndiyo maisha yake mazima, yani kuwa anaporomosha tu yeye akawa anapata ujauzito, lakini inakuwa kwake sio riziki, muda wote anakuwa anaharibu. Nakumbuka pia hili tatizo la kuharibu ni jambo linaloumiza sana kwa akina mama. Hali ile inapomfika inakuwa ni hali ngumu sana, na inafikia baada ya pale inatakiwa aende akasafishwe. Ile kusafishwa kwenyewe kuwa ni tatizo linaloumiza sana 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 katika maisha ya wanamama. Mwenyezi Mungu awanusuru na watengenezee maisha yao yaliyokuwa mazuri. Lakini pia zipo sababu zingine ambazo zinazopelekea mama kuharibu ujauzito, ambazo zingine ni sababu tu za kawaida, kama jinsi mwanachuoni anavyosema. Anasema ama sababu ziwaji zawju min al-ukhra au takarruru al-jihad. Anasema zipo sababu zingine kama mwanamume kwenda kuoa sehemu nyingine. Mathalan, mtu ana mke wake, lakini wakati huo akiwa na mke akaenda kuoa sehemu nyingine. Wakati unaenda kuoa sehemu nyingine au mwanamke mwingine, huyu uliye naye huku tayari wakati huo ni mjamzito. Yale mawazo, ile fikra, ile mshtuko wa kusema kwamba mume ameenda kuoa sehemu nyingine, akajikuta ujauzito umeharibika. Zipo sababu zingine kama hizo katika hali za namna kama hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa subhana, inshallah jitahidi uweze kuipata al-ijihadhi ili iweze kutengeneza kizazi chako kuwa imara, kizazi chako kiweze kuepukana na uchawi, kizazi chako kiweze kuepukana na udhaifu wa aina mbalimbali. Ikiwa kama kuna hormones zimepungua, basi hormones zikae sawa. Ikiwa kama kuna zile alwarmun, vimbe katika kizazi, basi al-jihadhu itaweza kwenda kuondoshea hali hiyo. Ikiwa kama kuna biiru bakteria, ikiwa kama kuna ile inasema bakteria waliopo katika kizazi, basi uweze kuondoshwa kwa idhni yake subhanahu wa ta'ala, na mama akae vizuri. Ama kilichotumika katika dawa hii al-ijihad, na mimi napenda nikufikishie kwa ilmu mashallah, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha yaliyoko katika dawa hii. Tunasema Cha kwanza kuna kitu kinachoitwa asidr, sidr, lakini kitu kingine kinachoitwa arrumanu, kitu kingine kinachoitwa zaaruru al-aswad, ama kitu kingine kilichopo humu kuna qamhu, lakini pia kingine kilichopo katika cha tano kuna khurube, ama kuna kitu kingine kinaitwa nabatu maka, kuna nabatu maka, ama kitu kingine cha saba kinaitwa nabatu rijlul asad. Ama kitu kingine kilichotumika humu ndani ya dawa hii kuna kitu kinachoitwa atamru, Ama kitu cha nane kinachopatikana katika dawa yetu humu kuna kitu kinachoitwa kafu Maryam, ambapo wanazuoni wameeleza kwa undani kabisa kwamba mathalan kafu Maryam anasema minan nabatati al-ashabiyati al-qadima allati wasafa lililaj au wusifat lililaj al-ijhad, kwamba wanazuoni wa zama za kale wameeleza kwamba kafu Maryam ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuondosha hali ya ijihad, hali ya kuporomosha ujauzito. Lakini pia kuna tamru. Tamru anasema wa huwa min ashhari mutawassitati min alhamli au ay fi thuluthi thani min alhimli, kwamba tamru au tende yani nazo zimesagwa kwa pamoja na hizi dawa, unga wake kwa pamoja viko humu, kwamba ina uwezo mkubwa sana katika kuilinda mimba ya mwanamama isiweze kuporomoka kuanzia theluthi ya kwanza, theluthi ya pili ya mimba, theluthi ya tatu ya ujauzito. Lakini pia humu ndani kuna kitu kingine kilichosifiwa, nabatu rijlul asad, mmea unaitwa rijlu al asad, uko humu ndani. Wa wenyewe wasifu wake nao unasema huwa al-ilaju al-qudamai lilijhad. Hii rijlul asad ilikuwa ikitumika sana na watu kudamai wa mwanzoni zama za kale, wakitumia kumlinda mama asiweze kuporomosha ujauzito au asiweze kuharibu ujauzito. Ama kitu kingine kilichopo katika hii dawa yetu, kuna zaarurul aswad inapatikana ndani ya dawa yetu, ambao zaarurul aswad asema yatimu shurbi mughli awraqi marratan wahida fi yawmi wala yazidu an kubi wahid. Wanachuoni wameeleza kwamba itumiwe kwa kunywa zaaruri, na ndio maana utakuta dawa hii special yake inatakiwa utumie kwa kunywa, tumie kwa kunywa, na hali hiyo ya kuporomosha ujauzito itakuondoka kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa alqamhu, ngano inapatikana ndani yake. Lakini pia kitu kingine kinachopatikana kinaitwa alkhurub. Khurub inapatikana, shajaratul khurub. Hii khurub ina asili nzito sana, kwa sababu hii khurub ina kazi ya kuweza kuondosha uchawi, kubatilisha mashetani na hata maradhi ya kibiology. Hii khurube ina historia, inshallah nitakuja kuelezeeni khurube yenyewe kama yenyewe tu namna gani inavyotumika. Khurub ni mmea ambao uliotumika na Mtume Suleimani alayhi salam, shajaratul khurube. Wakati wa Bwana Mtume Suleimani alayhi salam, fimbo yake aliyokuwa akiitumia unaitwa al-khurube, fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, na ndiyo mmea ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfahamisha Suleimani kwamba ukifikia wakati wako wa umauti wako pata mmea fulani na utakuwa na ishara na dalili fulani, na inshallah ipo siku nitakuja kuzielezea. Sasa katika mchanganyo huu unapatikana mmea unaitwa al-khurube, lakini pia ndani yake kuna kitu kinachoitwa arrumani, komamanga, Unga wake unapatikana humu. Lakini kuna kitu kingine kinachoitwa sidri au mkunazi, Unga wake unapatikana humu. Lakini hii sidri, mkunazi huu ni unga wa matunda ya sidri, matunda ya mkunazi, na wala sio magome wala sio majani ya mkunazi, utapata humu. Kwa mchanganyo wake unaenda kufanya kitu kikubwa zaidi Kwa hurma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi nikwambie kwamba baada ya kuwa umeshaipata dawa yako hii au hizo dawa nilizokuelezea ukasema unaenda kuzitafuta uzitengeneze wewe mwenyewe, fasha'anuka, khiari yako. Lakini kama utaenda kuzitengeneza hizo dawa, basi biidhnillahi tabaraka wa taala nikwambie jitahidi uweze kuzisomea dua hii ambayo imeelezwa na mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki kwamba baada ya dawa hizo kuwa umeshazitengeneza ni lazima uzifanyie dua, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo hata mimi pia nimefuata silsila hiyo katika kumwomba Mwenyezi Mungu kuiweza kuifanya iwe sahihi, iwe nzuri kabisa. Dawa hii inaitwa Al-Ijihad. Mwanachuoni huyu amesema ili uweze kukamilisha kutia nguvu katika dawa hizi kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, basi anasema ufuate utaratibu ufuatao. Anasema al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua maalum ambazo unatakiwa uziombee hizo dua, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili dawa yako kama hii niliyoitengeneza iwe na nguvu ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwanachuoni akasema taqra'u hadhihi al-ayati wal-ad'iyati wal-asma'i al-husna thalatha au sab'a au mi'a au ma tayassara lilmarid wa ahla ma'a alwudu'i walyaqini wa sidqi fi talabi ash-shifai bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni anasema inatakiwa usomee dawa yako ambao kama mimi tayari nimeshaifanyia qiraa ruqya maalum, usomee aya maalum nazo nitakuja kukwambia, na dua maalum ambao nao nitakuja kukwambia, ambao na mimi nilifanyia hivyo, na majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nayo uyasomee katika dawa ambayo utaenda kuitayarisha kama jinsi mimi nilivyotayarisha hii na nikaweza kufanyia kisomo hicho kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Utafanya mara 7, mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa kinachomwezekania. Lakini pia kabla ya hivyo inatakiwa uwe na udhu, lakini pia usali rakaa mbili. Rakaa mbili iwe ni qada'ul haja, iwe ni kwa ajili ya kukidhi haja, litalabi shifai, kwa ajili ya kutafuta ponyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma'a salati rak'atay qada' alhaja bi niyyati shifai wal afia, lakini usali rakaa mbili hizo kwa nia ya haja na kupata shifaa na afya yake Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu huo ufuate. Mwanachuoni huyu anatueleza katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adiyat Al-Islamia Al-Jamia, katika ukurasa huu wa 430 ameeleza katika hali za namna hiyo. Ndugu zanguni, mwanachuoni huyu anaanza kusema aya zenyewe unazotakiwa uzisemee katika dawa yako kumwomba Mwenyezi Mungu atie nguvu. Anasema al-ayatul Qur'aniyya, aya za Qur'ani ambazo unatakiwa uzisemee katika dawa yako ambayo utakayoweza kwenda kuiandaa. La, ukishindwa basi hii hapa iko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya matumizi, kwa sababu yenyewe imeandaliwa kitaalamu, lakini pia imefanywa kisomo maalum kwa ajili ya mama mjamzito, kwa ajili ya mama ambaye anayeporomosha ujauzito wake kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya maradhi ya kibiology, kwa ajili ya maradhi ya kishetani, kwa ajili ya maradhi sijui masubiani, sijui vifungo vya aina mbalimbali. Ama aya ambazo zilizosomewa katika dawa yetu hii, ambazo na wewe kama utaenda kutengeneza kwa dawa nilizokuelekeza, kasomee aya hizi. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii ni aya inayopatikana katika Suratu Ghafir aya ya 44. Na kumbuka unavyozisoma aya hizi, soma kama jinsi ninavyokuelekeza. Kama nimeikata kipande, basi ianzie pale pale kwenye ile kipande chake ndio uendelee mpaka nilipoishia. Fuata utaratibu huo. Lakini pia aya nyingine ni Suratul Israi aya ya 82. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ama aya ya tatu utakayosoma ni Suratul Israi inayopatikana katika aya ya 110, Suratul Isra. Aya Allah anasema Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-raid, dua zinazonasibiana na maradhi hayo ya kuweza kuporomosha ujauzito. Mwanachuoni huyu anasema kwamba utaomba dua hii ambao na mimi tayari nimeshaiombea dawa yetu hii kumuomba Allah tabaraka wa taala. Inasema: Allahumma ya shafil amrad, Allahumma ya shafiyal amrad, afini fi badani, Allahumma inni as'aluka ya man la takhfa alayka khafiyya, la takhfa alayka khafiyatun fil ardi wala fis samaa, ya man la ilaha illa anta mufarriju kulli makrub, haja muntaha kulli raghaba, dafi'a kulli baliya, alimu kulli khafiya, an tashfini bifadlika wa karamik. Maneno haya utasemea katika dawa ambayo utakaweza kuiandaa, lakini mimi tayari nimeshaiandaa dawa yangu, na hii ni kwa ajili yako wewe uende ukatumie moja kwa moja kwa matumizi ya kuweza kuondosha tatizo la kuwa unaporomosha ujauzito. Ama majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tunasema Bismillahi Shafi, Bismillahil Qadir, Bismillahi Salam. Majina hayo ya Mwenyezi Mungu ni dua mujarabu kwa ajili ya kuondosha tatizo hilo. Ikhwani, ndugu zangu, mimi nipende kuishia hapo kwa zawadi yangu hii ambayo iliyokuwa ni bora kabisa kwa wale ambao watakaojaaliwa waweze kuipata al-ijhadhi. Wewe ambaye upo katika ndoa, una mwaka wa kwanza hujapata kuzaa, una mwaka wa pili sasa hujapata kuzaa, una mwaka wa tatu hujapata kuzaa, una mwaka wa nne mpaka wa tano mpaka wa sita hujapata kuzaa. Al-ijhadhi hii hapa itaenda kufikishia mambo mazuri. Ndani yake ni mimea ambayo Allah ameielezea, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falyanzuril insan ila ta'amihi, kwamba afanye utafiti mwanadamu chakula chake anachokila. Lakini pia ni mimea ambayo imeelezwa kisheria, pia haina shirki ndani yake. Lakini pia ni mimea ambayo licha ya nguvu ya Mwenyezi Mungu aliyotia katika mimea hii, bali pia tumeongeza nguvu nyingine ya kumuomba dua Allah kwa majina yake, kwa sifa zake na kwa maneno yake yaliyokuwa matukufu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu naamini kila mmoja katika sisi atatufanyia kheri na tufikia malengo. Inshallah ikhwani, ndugu zangu, mimi naitwa Sheikh Khamis Suleimani, nikuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.